Tunawacha zinapita, lakini zingine hatuwachi zipite. There are some issues or some stuffs or some problems tunaweza acha zipite tu, hatuwezi ongelelea, lakini kuna zingine lazima tuongelelee. Nimeona mama Mary, anaitwa Mary, ametetemeka. Amefanya hivyo. Many people may think ati ugonjwa imerudi. Wengi wenu mtafikiria hivyo. Sio ugonjwa imerudi. Let me tell you what happened. Not that ugonjwa imerudi, ndugu zanguni. Nataka unisikize kwa makini. Not that ugonjwa imerudi. What's happening here is simple. Bravo ameibika. Mavi Nguma ameibika. Champe, Uncle's Champe, Champe's uncle ameaibika. But not only that one. Unajua wachai pia wanaserekeanga wakiwa wengi. Oh, matako jekundu. Oh, matako nyeusi. Oh, ah, oh, Sofia. Oh, well, oh, well. Ndio mnafurahia ukiwa kwa group. Mmoja yao akitolewa wanaanona. But let me tell you something. Huyu mama kukua mgonjwa hadi atetemeke venye hako sahi ni kitu ambayo walipanga. Anko wa Champe alisema hiyo kitu akiwa pale kwa mto, kwa baharini. Alisema nini? Yule ametuleta hao watu kwa maya yetu, lazima sasa tuanze na familia yake, yeye tumalize, tumtumie ugonjwa. Kama huko na hiyo clip, then rudi ona hiyo clip. Hawa wamekuwa confused, wameaibika, they are sabarabasted, yani they are, I don't know what I can pray. I don't know how I can explain this thing. These people, they are now having liquid intelligence in their brain. They are having right now liquid intelligence. If you ask me the meaning of liquid intelligence, the meaning, because as per now, I'm more brighter than like I was 2 seconds ago. I'm very wiser and bright as I was 2 seconds ago. Now let me pour liquid in your brains. Number one, huyu mama amerogwa tena. Hata mkiangalia the behaviors venye alikuwa na behave pale baharini, afanye hii pasa, naomba yeye anafanya hivi, yaani anaregeshewa ile uganga, afanye hivi. Hata pasa akasema, kwani Baba Kafue hajai kufa? Baba Kafue, kwani unazuzia maombi yetu? Ameuliza swali kama hiyo. Yule mama akasema aje, hapana, unajua hapana, hapana. Mambo ikaendelea hivyo, na sisi wenyewe tukajiuliza, mafans wengine wakajiuliza, huyu mama simuoni vizuri, ni kama bado ako na shetani. Hata kuna hizi episode nikasema ilikuwa hivyo. Hey, before kuka mezi mahindi, wameangalia huku waoni Champe, wameangalia huku waoni Elvo, wanaangalia huku wanaona David anakuja, wanaangalia huku wanaona Pastor Joshua, wanaangalia huku wanaona Fred mwenye nguvu anakuja. What the best idea? Waliamua sasa kuroga Mary tena. I know everything is possible kwa Mungu, kila kitu iko sawa. And I know Mungu atatangulia kwa hii safari ya Sina Dave, DCI Fred and Pastor Joshua na wale wanawasaidia kwa hiyo mission. Wote wata succeed. Tanzania, pesa Tanzania. Unajua pesa Tanzania Kidogo sasa. Hata sasa hivi mtu akituma 1,000 ya Kenya, unajua sasa, unajua nini? Mnakula vizuri, mnalala vizuri, mnaona vizuri, hapo ndio mnapata transport, mpande ndege mrudi Kenya. Lakini usiregese champion kwa studio yako. Huyu mama atakuwa sawa. Huyu mama wekwa tu hivyo kwa sababu yali wenye alitoka pale kwa uganga. Hao watu hawataki. That's why yako hivyo sahi. Let's meet to the next episode. Tunakuja. Tunakuja. Tunakuja.